Kazi inavyofanyika, ninaamini kabisa nao watakuwa wamevutiwa na kuipongeza kazi ya Ahmed Ally.
Kitendo cha Mo Dewji kumtambulisha dada yake kimekuwa na taswira mpya sana. Watu wakaona sasa kama timu ya familia, kila mtu akianza kutambulisha familia yake itakuwaje hapa. Kwako ulikitafsiri vipi?
Mimi nafikiri ni ile tabia ya sisi wa Tanzania kujadili mambo madogo madogo, kwa sababu kama ingekuwa hilo ni jambo kubwa sana tungeshangaa kuona Aziz Ki akimtambulisha Hamisa Mobetto. Umeshaelewa? Kwa hiyo lakini kama tukiamua kuviacha hivi vitu vikapita na vikawa ni kama sehemu ya burudani ya tamasha, hakuna ubaya. Kusema kwamba dada yangu na yenyewe ni jambo baya, nafikiri kutaka kutengeneza exaggeration na kukosa vitu vya kujadili. Ukiangalia hili tamasha lina vitu vingi vya msingi vya kujadili ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa ajili ya matamasha yajayo. Mfano ubora wa tamasha wa Simba alivyolifanya, labda mfano ukiniambia kwenye tamasha la Yanga nijadili kero ya muda, kulikuwa hakuna mpangilio bora wa muda, kuchelewesha watu kwa muda mrefu, kuwaingiza uwanjani watu saa 2, kuwatoa sijui saa 5, saa 6 usiku. Kuna vitu vya kujadili, kuangalia tufanye nini kwenye matamasha yetu haya, yatakapokuja matamasha ya msimu ujao yawe yana ubora zaidi. Masuala ya ubunifu, Simba walifanya hivi, Yanga hawakufanya hivi, Yanga walifanya hivi, Simba hawakufanya hivi, Yanga walichukua kutoka kwa Simba hawakufanya. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia vitu vya msingi ambavyo tujadili positively. Haya mambo ya kujadili watu kwa maana sijui kama ndio maana nimekuuliza kuhusu Aziz Ki na Hamisa Mobetto au fulani mbona alipanda jukwani na mtoto wake au mbona sijui, nafikiri mimi ni vitu ambavyo havina msingi na havina faida kwa mpira wetu.
Kwenye utambulisho wa wachezaji, wachezaji wawili ama watatu ndio walioleta gumzo. Kwanza mashabiki wa Simba kwenye utambulisho wa Kibu Denis, ni kama walijigawa, kuna watu walikuwa hawataki, tulisikia buu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia utambulisho wa Onana hatukuuona kabisa. Aishi Salum Manula amesaulika na tuliona waraka wa wakala wake Jemedari amezungumza kwa kile ambacho kimefanyika. Unatafsiri Simba walimsahau kibinadamu ama ni makusudi tu waliamua kufanya hivi?
Mimi ninavyojua Simba hawana mpango na Manula. Kwa unajua sisi ndio watu watetesi. Kwa tetesi zangu nilizosikia Simba hawana mpango na Manula. Sasa ni vizuri kama wanataka kumalizana naye basi wakatumia busara zaidi na kufuata utaratibu zaidi wakamalizana naye vizuri, kwa sababu hata kama leo Manula anaondoka kuna vitu vyake vizuri alivifanya akiwa Simba, kuna mchango wake mkubwa aliutoa akiwa Simba. Na furahi sana mimi kuona watu wakimalizana vizuri. Mfano katika kitu kimenivutia Simba wamekifanya kwenye mtu mmoja kuondoka na mtu mwingine kuingia ni kuhusiana na CEO wa zamani na CEO mpya. Unamwona Imani Kajura anavyoondoka, unamwona nani anavyoingia.
Francis.
Anavyoingia, yani kuna utofauti mkubwa ukiangalia na wakati mwingine. Unamwona assistance ya Imani kwa mtu anayechukua nafasi mpya, wanavyoagana na kadhalika, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo inapendeza sana hata Simba Aishi wakaachana naye kwa kumalizana naye vizuri. Kama ameona kweli, kama nilivyosikia mimi, kama hawana mpango naye basi wakamalizana naye vizuri kwa heshima yake yeye Aishi, kwa heshima ya Tanzania pia. Yule amekuwa kipa wa timu ya taifa kwa muda mrefu, ana mchango wake kwa Tanzania kwenda AFCON mara mbili. Kwa hiyo ni bado tunastahili kumpatia heshima yake kama Watanzania, na Simba ni ya Tanzania, inapaswa kuliona hiyo. Kwa hiyo ni vizuri wakafanya hivyo. Onana pia nimesikia ameshaondoka, kwa taarifa nilizonazo mimi kwamba Onana ameishaondoka. Ndio nilikuwa nimesikia hivyo. Kama sijajua labda tuendelee kufuatilia kwamba kama ameshaondoka kweli au vipi, lakini kama hujamtambulisha pale maana yake hilo la kuondoka yeye limeshatimia. Kwa hiyo na taarifa zinasema pia Ayubu naye ataondoka. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kama waandishi wenzangu tuone kama kuna ukweli.
Ayub Clay anaondoka.
Yes, taarifa ndio nilizosikia hizo. Sasa mimi siwezi kuzijua kwa sababu unajua mimi hapa nakuwa sizungumzi taarifa zenye uthibitisho, nazungumza tetesi ambazo saa zingine zinaweza kuwa zina asilimia nyingi. Kama unakumbuka nilikwambia Yanga wameshamsajili Aziz Ki, wanapiga tu ngoma ya pembeni wakati wanaye na hawaendi kokote. Nafikiri mliona nyinyi wenyewe na mlithibitisha. Kwa hiyo hebu tujaribu kufuatilia, lakini nimesikia Ayubu naye anaondoka na nafasi yake ndio ya yule, lakini Onana nafasi yake kuna chuma kingine kinakuja. Ndio taarifa nilizozipata.
Kibu Denis.
Jambo baya sana. Mimi sikufurahishwa. Nataka niwe mkweli. Kutambulishwa sawa, kwa sababu ni sehemu ya kikosi. Mashabiki wa Simba wana haki ya kumsomea Kibu Denis kwa kitu alichowafanyia, uswahili uliopitiliza, na bahati mbaya wakatengeneza sinema na wale mawakala wake kusema kwamba Kibu Denis sijui hatujalipwa sijui na kadhalika, ambayo ilikuwa ni jambo la hovyo kabisa. Mashabiki wa Simba walikuwa na haki ya kumsomea vile Kibu Denis, lakini Kibu hakuwa na haki ya kucheza ile mechi. Kocha nafikiri nimesikia anamhitaji sana Kibu, lakini bado alitakiwa asicheze ile mechi kabisa. Watanzania au wana Simba sio kwamba hawamfahamu Kibu.
Na Kibu umemwona kacheza mechi ya kwa hayuko fiti kabisa. Ilikuwa ni jambo baya wamewafanyia wana Simba, lakini tunapaswa kusamehe. Na niseme hivyo, waliomzomea Kibu walifanya jambo la maana sana, wamemfikishia message yake. Tuamini labda kama mtu anaweza kwenda kujifunza. Kuna watu walikuwa wanasema alikuwa anatafuta maisha, na kuna mtu mmoja aliniambia kwenye Instagram, mbona wakati Fei anaondoka mlikuwa mnasema anataka kuondoka? Kibu Dennis kwani aliwaambia Simba anataka kuondoka? Si alitoroka tu. Fei hakuwa mtu ambaye amewasilisha hoja mezani kama alivyowasilisha Fei. Hakuwa mtu ameeleza mimi nataka kuondoka sababu hizi 1 2 3. Kibu alichukua hela afu akakimbia. By the way alikuwa kama amekuiba hivi, si ndio? Akakimbia afu akakaa kimya. Alivyogonga mwamba kwenye ile timu ya kule, baadaye timu kujua kumbe Kibu amesajili na ile timu ikaona haiwezi kusajili mchezaji wa timu nyingine, ndio timu ikawaomba. Unajua ile timu imeandika barua kuwaomba radhi Simba. Unajua Simba shida yao ni moja, hawasemi vile vitu vyao, sio watu wa mapropaganda wa makelele mengi, lakini wameandikiwa barua na ile timu ya Norway ikiwaomba radhi kwamba wakati ikizungumza na Kibu haikuwa ikijua kama Kibu ni mchezaji wa timu, kwa sababu Kibu aliwaambia hana timu. Kwa Simba akamwambia tumewaelewa, haya mnasemaje? Ndio wakaanza negotiation na baadaye wakaishia kwamba kiasi fulani tulipeni na kiasi hichi mtatulipa baadaye. Wale wakaona bana, hapana, sisi tulikuwa tunamchukua kama mchezaji huru, hatukujua hivyo. Kwa hiyo ndio umeona Kibu amerudi.